Unapoisikia suti ya Kaunda, nadhani kuna picha inakujia kichwani mwako. Kuna picha ya utanashati katika umbo la mwanaume, na ndiyo picha halisi ya vazi hilo. Unamjua muasisi aliozifanya suti hizo kuwa maarufu? Anaitwa Kenneth Kaunda, na kwa heshima yake mavazi hayo yakaitwa Kaunda Suit. Ila Kenneth Kaunda ni nani? Majina yake halisi ni Kenneth David Kaunda, rais wa kwanza wa taifa la Zambia aliyeongoza nchi hiyo tangu kupata kwake uhuru mwaka 1964 mpaka 1991. Alikuwa ni mmoja wa wanaharakati wa Kiafrika waliokuwa mstari wa mbele kutafuta uhuru wa Zambia dhidi ya utawala wa Kiingereza nchini humo. Baada ya kutofautiana na mwenzake Harry Nkumbula kwenye uongozi wa Rhodesia ya Kaskazini kupitia chama cha African National Congress, walivunjika na yeye kuanzisha chama cha United National Independence Party UNIP na kuwa rais wa kwanza wa Zambia huru. Kaunda alikaa madarakani mpaka ulipofika uchaguzi wa vyama vingi wa nchi hiyo mwaka 1991 uliomweka madarakani Frederick Chiluba aliyekuwa mstari wa mbele kupambania mfumo wa vyama vingi. Kenneth Kaunda alizaliwa Aprili 28 mwaka 1924 kule Lubwa Mission, Chinsali, Rhodesia ya Kaskazini, ambayo ndiyo Zambia ya leo. Alikuwa ni mtoto wa mwisho kati ya watoto 8 kwenye familia yao. Baba yake David Kaunda alikuwa ni mchungaji wa kanisa la Scotland na alikuwa mwalimu wa kanisa aliyezaliwa Nyasaland, ambayo ndiyo Malawi ya leo, na baadaye kuhamia Lubwa. Mama yake pia alikuwa mwalimu ambaye alikuwa mwanamke wa kwanza wa Kiafrika kufundisha kwa wakoloni, na kupitia wao ndio Kaunda alijipatia elimu yake mpaka miaka 1940, ambapo baadaye naye alikuwa mwalimu. Katikati ya miaka ya 1940, Kenneth Kaunda alihamia Tanganyika, yaani Tanzania ya sasa, katika harakati za kutafuta uhuru wa Zambia. Aliwahi kujiunga na kituo cha mafunzo cha Munali cha Lusaka kwa mwaka 1941 hadi 1943. Mwaka 1949 Kaunda alirudi Lubwa na kuwa mwalimu kwa muda na kuacha kazi hiyo mwaka 1951 na kuwa katibu wa Northern Rhodesian African National Congress, na mwaka 1953 alienda Lusaka na kuwa katibu mkuu wa African National Congress ANC chini ya rais wa chama hicho Harry Nkumbula, ambao wakiwa pamoja walishindwa kuunganisha Waafrika dhidi ya shirikisho la wazungu la Rhodesia. Mwaka 1955 Kaunda na Nkumbula walifungwa kwa miezi miwili kwa kusambaza vikaratasi vilivyohisiwa ni vya kichochezi. Walipotoka wawili hao waliachana baada ya Nkumbula kuonekana kupendwa zaidi na wazungu na Kaunda kuanzisha chama chake cha Zambian African National Congress ZANC mwezi Oktoba mwaka 1958. Chama hicho kilifungiwa mwezi Machi mwaka 1959 na Kaunda kuhukumiwa miezi 9 jela. Baada ya Kaunda kufungwa, baadhi ya wanaharakati waliondoka ANC na kuanzisha chama cha United National Independence Party UNIP, ikiwa ni mtoto wa ZANC na Maze Chona kuwa kiongozi wake. Lakini Kaunda alipotoka mwaka 1960 alichaguliwa kuwa rais wa chama hicho. Mwaka huo 1960 alimtembelea Martin Luther King Jr. Atlanta nchini Marekani, na mwaka 1961 akaanzisha kampeni ya Cha Cha Cha. Mwaka 1964 chama chake kilishinda uchaguzi na yeye kuwa waziri mkuu, na mwaka huo huo 1964 tarehe 24 Oktoba alikuwa rais wa kwanza wa Zambia baada ya kupatiwa uhuru wao, na alimchagua Reuben Kamanga kuwa makamu wake wa rais. Kwa ufupi, huyo ndiye Kenneth Kaunda aliyeita wafanyakazi wa Kichina 10,000 kujenga maili 1160 za reli ya Tanzam ambayo ni Tazara ya sasa, na aliwaita Wachina kufanya kazi hiyo kutokana na vikwazo alivyowekewa na nchi za Magharibi. Reli hii ilihitajika zaidi kurahisisha biashara ya nchi hizi mbili kutoka Kapirimposhi Zambia mpaka Dar es Salaam Tanzania. Miaka 97 ya uhai wake imetamatika Alhamisi ya Juni 18 mwaka 2021. Ulale salama Dr. Kenneth David Kaunda. Kama mtakutana, msalimie rafiki yako Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kwani hata mwanao aliyetangaza kifo chako ulimpa jina la Kambarage.